Mchana, karibuni sana stendi ya Malamba, hii stendi ya chini ya Mbezi Luis, huku upande wa sokoni. Leo kuna event ya uzinduzi wa Ubungo Biashara masaa 24 ambayo imekuwa sponsored na CRDB Bank Foundation pamoja na CRDB Bank PLC. Ubungo, wilaya ya Ubungo, ofisi ya mkuu wa mkoa ya mkuu wa wilaya ya Ubungo ametupatia fursa wananchi wake kufanya biashara kwa masaa 24 kwa huu ukanda wetu, ambayo inaturuhusu hata sisi benki pia kutengeneza biashara, kutafuta wateja na kupata wateja na kutoa huduma zingine za kibenki. Huduma za kibenki kwa mfano kufungua accounts, ku activate dormant accounts, ku biashara za insurance, yani bima. Kuna bima za shule, bima za majengo, bima za maisha tunazishughulikia zote. Ofisi yetu iko hapa Mbezi Luis sokoni. Karibuni sana. Ila kuhusu masaa 24 hapo benki sasa sina uhakika. Ila karibuni sana. Kwa siku ya leo hapa tuko tunafungua accounts, tuna activate dormant accounts, na kama kuna vingine ambavyo viko more complex, karibuni pale ofisini, utakutana na customer care, utakutana na mameneja wote wanaweza wakakusaidia. Kibanda cha CRDB Bank Foundation pamoja na PLC tunapatikana hapa siku ya leo na tunafanya huduma za sim banking, tunafanya huduma ya kufungua accounts, kuactivate dormant accounts kama nilivyosema awali. Yes, na kwenye kufungua accounts kuna hizi kadi za Visa. Hii Visa kuna Visa Gold, Visa ya kawaida. Hizi zote zinategemea na mteja unachokihitaji kutoka kwetu. Hapa tuna Visa accounts ambazo kianzio ni shilingi 10,000. Kuna accounts tofauti tofauti za viingilio za shilingi 10,000. Kwa mfano Fahari, Malaika pamoja na Imbeju. Fixed account na zinginezo unaweza ukaingia pale ofisini kwa ajili ya huduma za fixed accounts. Kwenye upande wa Imbeju, sisi vianzio vinaitwa. Kianzio ni shilingi 10,000, uwe na kitambulisho chako cha taifa au namba ya NIDA, kitambulisho cha mpiga kura, leseni ya udereva pamoja na pasipoti ya kusafiria. Imbeju ni project mpya ya CRDB Bank Foundation ambayo inahusiana na kutoa mitaji wezeshi kwa wanawake pamoja na vijana. Kuna kianzio na kuna kimo chake pia, ila pia tunaangalia na miaka na tunaangalia na biashara unayofanya na inakuingizia wewe kama mteja kiasi gani, inategemea kama ni kwa siku au kwa mwezi au kwa mwaka, ili ukipatiwa huo mtaji wezeshi usiwe mzigo kwako, bali usaidie kujiendeleza na uweze kurejesha hela uliyopatiwa ili na wengine pia wapate kufikia. Hayo ndo machache kwa sasa. Kwa vingine zaidi, karibuni kwenye website yetu Instagram, kampuni ya Ubungo kwa ajili ya maswali zaidi. Na tuko na mpiga picha wetu hapa Sylvester wa CRDB, na hakika naye ana akaunti yake ya YouTube. Naombeni mfollow, muangalie. Karibuni sana na asante.
Ubungo we! Bado sijawasikia mambo mambo. Sasa mliazime masikio yenu kwa dakika mbili tu, alafu muendelee na show hapo, au sio jamani? Au sio? Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana kwa kunikaribisha. Na nakumbuka jina la mkuu wa wilaya. Na nakumbuka. Ehe, njoo wewe. Ehe. Mkuu wa wilaya anaitwa nani?
Mheshimiwa Albert Msando.
Aya, ngoja na mimi nimpatie hela ya konyagi muda huu. Ehe, 20,000 zinatosha. Anaitwa nani jamani? Sasa nisikilizeni kwa muda wa dakika mbili, hotuba yangu sio ndefu.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais huyu amefanya nini Ubungo? Mnakumbuka tulikuwa na mkuu wa wilaya hapa anaitwa Twange. Tena naye alikuwa ni mgeni, alikuwa hana muda mrefu. Lakini siku ya juzi Mheshimiwa Rais alipotafuta kuwa wilaya wengi na kuwa mikoa na wote wanaohusika Tanzania nzima, akamkuta ndugu Twange wa Ubungo na kumteua kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la TANESCO Tanzania. Hebu jipigeni makofi sana na Ubungo. Na muda huu nimetoka kuongea naye, nimemwambia iwe jua iwe mvua, ole wako mkurugenzi, tukatie umeme Ubungo hapa. Akasema afande, sitakata umeme, bali nitaendelea kuunganisha umeme kwenye mitaa yote ambayo itakosa umeme. Kwa hiyo pigeni tena makofi sana. Lakini jambo la pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumhamisha Advocate Albert Msando kutoka pale Handeni ambako ndiko alikuwa mkuu wa wilaya akihudumu huko, na kumhamishia wilaya ya Ubungo ili mje mshirikiane naye ninyi na mimi pia pamoja na wakuu wa wilaya wote kujenga Ubungo yetu. Naomba kwa wale ambao hawamfahamu Bwana Albert Msando, msimuone na kamwili kadogo kadogo. Mimi huyu ni kaka yangu. Kwanza chuo kikuu aliniacha madarasa, hapo akasoma sheria, akawa wakili. Tena sio wakili mshamba mshamba, ni wakili kweli kweli, ambaye anatetea kesi za ndani na nje ya taifa letu. Hebu pigeni makofi mengi sana. Na ninadhani kidogo, japo sijamuuliza sana Mheshimiwa Rais, nadhani amemleta hapo Ubungo ili kuja kukabiliana na wanasheria uchwala, wale ambao huwa wanaweza kujifanya wanasheria, kumbe ukimuuliza umesoma wapi, hata chuo alichosoma amekisahau. Kwa hiyo nadhani Bwana Albert Msando advocate ameletwa hapa kuja kudhibiti vile vitabia vya kitapeli tapeli ambavyo vinaweza kudhoofisha na kutia doa wilaya. Hebu pigeni makofi mengi sana kwa mkuu wa wilaya. Lakini jambo la tatu tulisema, kwa sababu Dar es Salaam inazidi kufunguka na kwa sababu Ubungo ndio lango kubwa la kuingia kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kutoka mikoa ya Arusha, tukasema hapo Ubungo lazima mfanye kazi saa 24. Na katika kufanya kazi saa 24 kuna stendi ya Magufuli inalala ilali, jamani, na kesha ikeshi. Tukienda kule Ilala kuna airport ya taifa iko pale ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, inalala Ilala. Tukienda pale Ilala pia au mpaka pale Temeke kuna bandari ya Dar es Salaam, mameli yanakuja yanashusha mizigo usiku na mchana, panalala palali. Ukienda hospitali kubwa zote za Dar es Salaam, ukienda Mwananyamala, ukienda Amana, ukienda Temeke, ukienda JKCI, ukienda Muhimbili Moi, ukienda Ocean Road, mahospitali yote analala yalali. Lakini ukija huku kote, bodaboda, daladala zote zinakesha. Uongo kweli? Sasa wewe ni nani ulale uiache hela inapita? Na nataka niwape siri, pesa huwa inaogopa mwanga. Ukitaka pesa itafute usiku. Kwa nini vijana mnaotaka mkalale, shauri yenu. Ukiamka mchana pesa inaogopa mwanga. Nendeni mkatege pesa usiku, kwa sababu pesa huwa haioni aibu kwenye giza. Dr. Samia oye! Kwa hiyo leo tumekuja kuwapa ishara kwamba fanyeni biashara saa 24, lakini maelekezo yangu yanaambatana yafuatayo. Kwa kuwa mkuu wa wilaya yuko hapa na sio mgeni wa kazi, mmesema mambo ya vizimba wa wafanyabiashara hawa. Mimi mkuu wa wilaya naomba nikuagize hapa, wewe pamoja na mkurugenzi ambaye mko hapa, tena meya mko hapa. Sijui kama mnafahamu hivi vibanda vinatengenezwa kwa shilingi ngapi. Itakuwa ni fedheha tukiendelea kuwategemea TANROADS bila ninyi ambao mna maarchitect, mna watu bunifu, bila kubuni hata kibanda kimoja angalau kuchukua kama.
Vijana hao wasihangaike. Kwa hiyo kazi wanaitaka haraka, ikiwezekana ndani ya wiki moja, mkionyesha kibanda kimoja, TANROADS nao watakuja kufanya kazi, na vijana hawa sio wengi sana, tutawahudumia kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema tuwahudumie. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia kwa manispaa, kuna sheria ndogo ndogo zinazodhibiti agenda yetu ya biashara saa 24. Kwa mfano, mtu amejifungulia baa mahali, wanakwenda watu usiku, wanasema biashara funga mwisho saa 6. Mimi mkuu wa mkoa nimesema fanya biashara saa 24. Na kama kuna sheria ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri wetu huwa anahusika kuzipitisha sheria zetu. Nendeni haraka mkapitie sheria ndogo ndogo ili muweze kuangalia turekebishe nini ili wafanyabiashara hapa wasisumbuliwe na watu wengine. Kwa sababu inawezekana ninyi mnafanya biashara, mtu amewasimamisha, uruhusiwi kufanya saa hizi. Uongo kweli jamani? Sasa mimi mkuu wa mkoa nipo nimesema tuondoe hivi vitu vidogo vidogo ili ninyi mfanye biashara saa 24. Nimetoa mfano mahali kuna binti mmoja amemaliza chuo kikuu, amekosa ajira zetu hizi za serikali, ameenda kujifungulia saluni, ameanza kusuka watu wake, ameajiri na wakina dada wengine, ametoka afisa afya kutoka halmashauri, amemwambia funga kwa sababu watumishi wako hawajapimwa afya. Lakini na yeye nikimwangalia hajapimwa afya, hata huyo bibi afya, si bwana afya huyo. Sasa mkurugenzi, kwa kuwa uko hapa, zuieni watumishi wanaokwamisha agenda hii. Zuieni watumishi wanaowanyonya wafanyabiashara hawa. Zuieni watumishi wanaowadharau wafanyabiashara hawa. Zuieni watumishi wanaowakejeli wafanyabiashara hawa. Mheshimiwa Rais anataka mfanye biashara, na ndio maana leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Viwanda na Biashara aliunda kamati maalum ya kuangalia wageni wanaofanya biashara hapa kwetu na namna wenyeji wanavyonufaika na kula hasara. Operation imeanza ili tuwaruhusu wafanyabiashara wetu wapate faida kwenye ardhi yao. Ubungo wewe! Ubungo wewe! Jambo lingine kwenu hapa tulipo, kuna vijana tunapohangaika kufanya biashara saa 24, wao wanahangaika kuwa vibaka. Nisikilizeni, nimeshazuia polisi kutumia bunduki kwa kibaka. Kibaka hana sifa yoyote ya jeshi la polisi kumdhibiti kwa bunduki. Kibaka ni mali yenu tu. Kibaka huyu mnamuita, mnamkalisha chini, mnamuonya, mnamwambia hatujaja kucheza hapa. Na kama pana mchungaji karibu, mnamwombea na dua. Na kama jina lake litabaki hivyo hivyo, mtakuwa mmeshindwa kazi. Jina lake litabadilika na kuwa jina la mchungaji alilompa. Uongo ukweli jamani? Kwa vijana wenzangu nisikilizeni, hatuilei Dar es Salaam yenye wezi. Wewe kijana unayejitokeza kuwa mwizi wa mali za watu, unaweza ukaja kukutana na vijana wenye hasira wakakatisha maisha yako. Sisi tunahamasisha amani, tunasema ukimkamata kibaka muelimisheni ili kesho asirudie. Kibaka ni matokeo ya tabia mbovu. Mtu amehangaika wewe, hapo anakuja kibaka usiku, anavunja dirisha, anaiba TV, anaiba kitanda, na wewe umelala kwenye kitanda. Alafu unaamka asubuhi unajiita kamanda, umeibiwa kitanda na ukiwa kwenye kitanda.
Hivi wewe ni kamanda kweli?
Hapana. Hapo anatishia uganga ni wachawi.
Hebu kunja ngumi namna hii, kunja ngumi namna hii. Hebu zungusha ngumi namna hii, zungusha. Zungusha tena. Sema amani. Amani. Sema sisi makamanda tunaitaka amani. Sisi makamanda tunataka biashara. Sisi makamanda tunataka Ubungo yetu.
Hatuwataki wezi.
Hatuwataki wezi. Wala vibaka. Kunja ngumi kamanda. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simenielewa hapo? Simenielewa? Sasa wanawake mtu aseme kunja ngumi kamanda hapo akupi maneno mazuri ya wewe kufanya biashara. Sema ngumi hii nikikosea kuja kwako kama unipi biashara. Unakunja ngumi yenye manufaa. Na ili ukuje hivi unahitaji hela. Na hela inategwa. Na mtego wake upo usiku. Piga kazi usiku na mchana. Piga kazi usiku na mchana. Ndio rais wetu anachokihitaji. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru mno na tuendelee kufanya biashara, tuendelee kufanya kazi. Bodaboda piga mzigo, Uber piga mzigo, Bolt piga mzigo, wale kwenye magesti piga mzigo, wale kwenye hoteli piga mzigo. Mzigo haya DJ, mimi nimemaliza. Sasa